Katika ndoa, kutokutambua nani ni kiongozi mkuu, nani ni nani ndani ya ndoa. Kwa katika uongozi wa hii familia au taasisi mpya ambayo imeanzishwa na mume na mke, lazima itambulike kwa uwazi kabisa kwamba mwanamume ndiye kiongozi mkuu, ni kichwa cha familia. Lazima hili litambulike. Na mume ukishatambua kwamba wewe ni kiongozi mkuu, hakuna namna mwanamume utakwepa kulaumiwa ama kusifiwa ikiwa ndoa yake itafanya vibaya ama itafanya vizuri. Haijalishi aliyekwamisha ni nani, lakini mwanamume kama kiongozi utaangaliwa. Kwa hiyo mwanamume unapaswa kuilinda familia yako, kuisimamia, lakini pia kuifundisha. Nikiwa namaanisha kwamba unapaswa kuwafundisha watoto, lakini pia unapaswa kumfundisha mke wako. Na mke lazima alielewe hili kwamba ndani ya ndoa yangu, katika familia yangu hapa, msemaji wa familia yangu ni mwanamume. Hilo lazima lieleweke kwamba hapa kiongozi mkuu ni mwanamume. Alafu ajibidisha kujitisha chini ya huyo kiongozi mkuu. Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Neno la Bwana linasema, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 12. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Ndoa ya Adamu na Hawa ilipopata changamoto, Mungu alipokuja kuuliza, hakuenda kwa mwanamke kumuuliza, alienda kwa kiongozi mkuu ndani ya familia, akamuuliza mwanamume. Mwanamume alitaka kutoa lawama, kuonesha kwamba yeye hayamhusu. Akasema, ni huyo mwanamke uliyeniletea. Lakini Mungu akasema, hapana, Adamu tulia, wewe ndiye kiongozi. Yanapoharibika mambo, kabla hatujaenda kwa mtoto wako, kabla hatujaenda kwa mke wako, tunakuangalia wewe kwanza. Kwa hiyo hili hauwezi kukwepa. Kwa Adamu alikuwa nadhani angeweza kujitetea yeye asiadhibiwe, akajikuta yeye ndo kuadhibiwa. Na mpaka sasa hivi haya tunayokutana nayo duniani ni matokeo ya mwanamume. Ingawa ubaya ulipitia kwa mwanamke, lakini mwanamume ndiye aliyekuwa kiongozi mkuu. Mpaka sasa hivi tunahangaika kwa sababu ya kosa la Adamu. Hii inatutafakarisha kwamba wanaume ambao tumeoa lazima tusimame vema kuzilinda familia zetu. Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi. Je, kwa kusema hayo ninamaanisha kwamba wanawake katika ndoa si kitu? La hasha. La hasha. Mke katika ndoa ni msaidizi wa mume wake. Kwa lazima hilo litambulike. Kama wewe mwanamume ni kiongozi mkuu, basi huyu mke wako ni kiongozi msaidizi. Mmeanzisha himaya moja. Mwanamume kama kiongozi mkuu, lakini hiyo himaya mwanamume hautawali peke yake, uko na mke wako, mnaendesha himaya pamoja, ni msaidizi wako. Kwa lazima hilo litambulike. Kwa hiyo wote hawa mume na mke kazi yao ni moja, ya kuhakikisha himaya yao katika ndoa au himaya yao ndoa ama familia inajengwa na kustawi, kwa sababu wote wana lengo moja. Sasa katika eneo hili natamani tusome vifungu vifuatavyo ili tuone ni uongozi uliopo kati ya Kristo na kanisa ukoje, ili sisi wanandoa, ewe mume na ewe mke unayenisikiliza, na wewe kijana ambao unakaribia kuolewa ama kuoa, ujifunze kwamba katika ndoa uongozi inatakiwa uwe kwa namna hii. Haraka haraka naomba tusome Ufunuo sura 26 mstari wa 6. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na ni watakatifu. Heri na ni mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya huo mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja na Yesu naye hiyo miaka 1000. Yaani maandiko yanasema hapa, kipengele ambacho natamani kuichukua ni hiki, nao watatawala pamoja naye. Waliookoka watatawala pamoja na Kristo.
Kristo hajasema nitawatawala, lakini anasema tutatawala pamoja wanangu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Huyu ni Bwana Yesu anasema, sio mbinafsi katika uongozi wake, sio mbinafsi. Anasema wale wote wanaoniamini na watakaoshinda wataketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Lakini Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 na 27, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Unaona, Yesu anasema hawa wanaoniamini mwisho wa siku watapokea kwangu kama mimi nilivyopokea kwa Baba. Nitawapa kile nilichokipokea kwa Baba, sio cha kwangu peke yangu, ni cha wao pia. Lakini pia Yohana sura ya 17 mstari wa 22, Yohana sura ya 17 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Huyu ni Bwana Yesu anasema utukufu aliopewa na Baba amelipa kanisa. Sasa kutokea katika uongozi uliopo kati ya kanisa na Kristo, tunaweza tukajifunza uongozi ndani ya familia inatakiwa iweje. Tumeshaona kwamba ndani ya familia kiongozi mkuu ni mwanamume, lakini pia mwanamke ni kiongozi msaidizi, anamsaidia mume wake kuendesha himaya yao. Sasa inatakiwa iweje? Utajifunza kutokea kwenye vifungu tulivyojifunza kwamba uongozi katika ndoa hutawaliwa na umoja. Uongozi katika ndoa hutawaliwa na umoja. Ukisoma hiyo Yohana sura ya 17 mstari wa 22, Yesu anasema ule utukufu Baba ulionipa nimelipa kanisa langu, ili kanisa langu liwe na umoja kama mimi na wewe tulivyo na umoja. Lakini ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu wakae pamoja, lakini kwa umoja. Kwa hiyo umoja ni kifungo cha utendaji kati ya mume na mke. Katika maongozi, mume na mke wanapaswa kushirikiana. Wanapaswa kushirikiana katika mambo yao yote. Wasiwe wabinafsi, washirikiane, wafanye vitu kwa kushirikiana. Sio kila mmoja na jambo lake. Maandiko yanasema hapa Zaburi 133 mstari wa kwanza kwamba ndugu wakae pamoja kwa umoja. Sasa kuna familia, kuna ndoa, ndio wako pamoja, wanaonekana wanatoka nyumba moja, lakini hawana umoja. Kila mtu ana jambo lake, mke ana jambo lake na mume ana jambo lake, na hakuna anayefahamu mwenzake anafanya nini. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo, ndugu yangu msikilizaji. Mume asione kwamba yeye ndiye yeye na mke asijione kwamba yeye hayamhusu. Mambo ya ndoa yanamhusu mume na yanamhusu mwanamke. Kwa uongozi katika ndoa, mume na mke wanahitaji kuishi kwa umoja, washirikiane. Washirikiane. Na katika uongozi wa namna hii wa kushirikiana, wa umoja, hamna udikteta. Hamna udikteta. Kuna wanaume ndani ya ndoa unakuta wao wanajiita wao ndo kauli ya mwisho. Akisema hataki apingwe, akisema hataki ashauriwe. Yaani yeye akisema amesema, hataki ushauri. Amesema wanahama wanaenda Dar es Salaam, hata hajamwambia mke wake, na wakirupusha tu kama asubuhi wanapanda wanaondoka. Hapana. Ishini kwa umoja. Mume, ishi kwa umoja na mke wako. Mshirikishe, shaurianeni. Ni familia yenu mnajenga, ni himaya yenu. Katika uongozi wa namna hii hapana udikteta. Kwa sababu mume ni kiongozi mkuu, haupaswi usemi kwamba sasa mimi ndo mimi. Hapana, shirikiana na mke wako. Ni maagizo kwamba yatupasa tuishi kwa umoja. Lakini jambo jingine la kuzingatia katika eneo hili la uongozi, uongozi wa mume na mke ndani ya familia yao au ndani ya himaya yao imefungwa katika kifungo cha upendo. Utaona vifungu vile mlivyovisoma. Yesu hakuwa mbinafsi. Alikuwa anasema nilichokipata kwa Baba Ninawapa na hawa, nilichokipata ninawapa. Hakuwa mbinafsi, alijawa upendo kwa kila alichokuwa nakifanya kwetu, pamoja na kwamba yeye ni Bwana wetu, sisi ni tunamtumikia yeye, anakifanya kwa upendo. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 na 14, neno la Bwana linasema, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 na 14, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 na 14, neno la Bwana linasema, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Mpenzi msikilizaji, hapa tunaongelea ndoa aliyoikusudia Mungu inapaswa iweje katika eneo la uongozi, kwamba uongozi ndani ya hii ndoa unapaswa ufungwe katika kifungo cha upendo. Mstari wa 13 unahimiza kuchukuliana na kusameheana. Ndiyo, kuna mapungufu mengi katika ndoa. Mme lazima utambue hauishi na malaika, na mke lazima utambue hauishi na malaika. Kuna kukosea, kuna udhaifu, tuchukuliane, lakini pia tusameheane. Unakuta mme ndo yeye, yeye ndo yeye, hasamehi wala hachukuliani na mke wake. Mambo ya mwaka jana mpaka sasa hivi anayakumbuka na anayakumbushia kwamba we mke wangu, mimi nakumbuka wewe mwaka jana ulinifanyia hiki. Hasamehi. Familia hii haiwezi kaenda, taasisi hii ya ndoa haiwezi kaenda kama kuchukuliana, kusameheana hakutakuwepo. Na panapokuwepo kuchukuliana, kusameheana, hapo ndipo kuna upendo. Na kila kinachofanyika katika familia hiyo iliyojaa upendo, iliyojaa kuchukuliana na kusameheana, kinafanyika kwa upendo. Kwa hiyo utajikuta kama mme na mke wanaishi ndani ya ndoa yao, wanatawala katika ndoa yao, huku mume akiwa ni kiongozi mkuu na mke akiwa ni kiongozi msaidizi, watafanya mambo yao kwa upendo. Mwanamume atapambania kuiona ndoa yake inaendelea, lakini pia na mke atapambana kuona ndoa yake inaendelea, kwa sababu wanaijenga ndoa yao kwa upendo. Kitu kinachofanywa kwa upendo hakina nia mbaya nyuma yake, hakuna hila, hakuna hila. Hautakuta mme unafanya kitu kumzunguka mke wako, unataka kumzunguka, wala mke hawezi kafanya kitu kwenye ndoa kumzunguka mume wake, kwa sababu hii ndoa yao wanaiendesha kwa upendo, wanaiendesha kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hapana upendo, lazima kutakuwa na ubinafsi. Mume atataka kufanya vitu kwa maslahi yake na mke atataka kufanya vitu kwa maslahi yake binafsi, kitu ambacho hakipaswi na hakifai katika ndoa hii aliyoikusudia Mungu. Lakini jambo la pili, umiliki sawa katika ndoa. Maandiko tunayojifunza, tunaona Yesu anasema, nilichopewa kwa Baba nawapa kanisa, utukufu ulionipa Baba nalipa kanisa pia. Alionyesha umiliki sawa. Lakini pia Warumi sura 8 mstari wa 16 na 17, Warumi sura 8 mstari wa 16 na 17, neno la Bwana linasema kwamba sisi kanisa ni warithi wa mali za Mungu pamoja na Kristo. Ni warithi wa mali za Mungu pamoja na Kristo. Kwa katika ufalme wa Mungu sisi kanisa sio watumwa. Maana ya mtumwa, mtumwa hana umiliki wa vitu vya bwana wake. Mtumwa hamiliki chochote kwa bwana wake. Sisi sio watumwa. Katika ufalme wa Mungu ni wamiliki wa mali za Mungu, ni vitu vyetu. Kadhalika, mume na mke lazima watambue jambo hili kwamba wao ni wamiliki sawa na halali wa mali walizonazo katika ndoa. Wao ni wamiliki sawa. Mume ni mmiliki sawa na mke ni mmiliki sawa. Isije katokea mmoja kajiona yeye ndo mwenye haki wa kumiliki mali, yeye ndo mwenye haki ya kusema hivi vitu, unajua hivi vitu ni vya kwangu. Hapana, huo ni ubinafsi. Ndoa aliyoikusudia Mungu, mume na mke ni wamiliki sawa. Kwa katika uongozi lazima mwanaume atambue kwamba pamoja kwamba ndio mimi ni kiongozi mkuu, lakini hivi vitu tulivyo navyo ndani ya ndoa yetu ni vya kwetu, ni vya kwangu na ni vya mke wangu. Na mke ajue kwamba hivi vitu ni vya kwangu. Kwa kila mmoja awe na uhalali wa mali za familia.
Na jambo hili likitambulika vema kwa wanandoa, utakuta kila mmoja, mume na mke, katika kuendesha ndoa yao, kila mmoja anapambana kuona ndoa inafanikia, kuona familia inaendelea, kuona familia inakuwa na mambo mengi, kwa sababu mume anasema hivi ni vya kwangu na mume wangu, na mume anasema hivi ni vya kwangu na mke wangu. Hakuna atakayekuwa mbinafsi, kila mmoja atapambana kuona familia inasonga mbele. Na ufahamu wa namna hii kwamba katika uongozi, katika maongozi ya himaya ya ndoa, umiliki wa vitu ni sawa kwa mume na mke, unawafanya mume na mke kuwa na lugha moja katika kuendesha mambo yao, katika kufanya mambo yao, wanakuwa wote wana lugha moja. Lakini ikitokea mmoja ndani ya ndoa anajiona ndiye mmiliki, kwa mfano tuseme mume anajiona yeye ndo anayemiliki vyote alivyo navyo, utasikia anasema benki, akaunti yangu, gari yangu, nyumba yangu. Mume anajiona yeye ndo mmiliki. Au ikitokea mke anajiona yeye ndo mmiliki wa vitu vya ndani, mali za familia, yeye ndo mmiliki, halafu mume sio mmiliki. Labda kwa sababu huyu mwanamke ndo anafanya kazi na hela nyingi, ndo ana kipato kikubwa, kwa anajiona yeye ndo mmiliki. Mambo yafuatayo yatatokea. Yule ambaye anajiona siye mmiliki ataanza kutafuta namna ya kujikomboa. Angalia maisha ya mtumwa na bwana wake. Mtumwa mara zote hutafuta namna ya kujikomboa, na wakati mwingine bwana wake akiangalia vibaya, mtumwa anaondoka na vitu na mali za bwana wake anakimbia navyo. Sasa ndivyo inavyotokea hadi kwenye ndoa. Ikitokea umiliki wa mali za familia, himaya hii ya familia, huku kwa mtu mmoja, na huyu mtu mmoja anatumia hiyo mali kumtesa mwenzake, anamfanya mwenzake kama mtumwa. Labda ni mume anamwona mke wake, labda mke wake hafanyi kazi yoyote inayoingiza kipato labda kikubwa. Hasa huyu mwanamume anajiona kwamba vile vitu vyote ni vya kwake, anamwona mke wake kama mtumwa. Itafika hatua huyu anayeona kama mtumwa ataanza kujipambania, atafute umiliki wake mwenyewe. Na huo umiliki ataupataje? Atatumia mali hizo za pamoja za familia kujenga pembeni umiliki wake. Hapo ndo utashangaa mwanamke anaanza kuchukua vitu, mali kidogo kidogo, anapeleka kwao, anajenga, anachukua mali anapeleka kwao, anafanyaje? Anachukua mali anaenda kununua kiwanja sehemu, mume wake hajui. Kwa nini haya yote? Umiliki wa mali ndani ya ndoa hiyo sio sawa. Mume anajihesabia haki kwamba yeye ndo mmiliki. Lakini pia ikitokea mke ndo anaonekana mmiliki, yeye ndo kila kitu, vitu vyote ni vya kwake, mume na yeye anaanza kutafuta njia ya kujikomboa. Maana anasema sasa haya mazingira, mwisho wa siku huyu mume au huyu mke akiamua sina changu. Kwa hiyo utashangaa mume na yeye anaanza kufanya vitu, kwa siri akimficha mke wake. Ataanza kununua viwanja kwa siri. Sasa maisha ya namna hiyo haya akisi ile ndoa aliyoikusudia Mungu. Umiliki wa mali ni sawa. Na katika jambo hili utagundua kwamba ndoa nyingi zina changamoto katika eneo hili. Nadhani tutaliangalia tena kwa undani mbele kuhusu mambo ya mali. Kuna ugomvi mkubwa, lakini tukiwa na ufahamu huu kwamba mume na mke tuna umiliki sawa wa mali zetu, tutakuwa na furaha na tutapambania ndoa zetu. Sasa ukiangalia katika maeneo haya tuliojifunza kuhusu maongozi ndani ya ndoa kwamba kunakuwa na umiliki sawa, kunakuwa na upendo na umoja, utagundua kwamba mwanamume atakuwa na upendo kwa mke wake na mwanamke atamtii mume wake. Wote watafanya vitu kwa kushirikiana. Hakuna atakayejiona yeye ndo dikteta. Hapana, kwa sababu upendo umetawala, umoja umetawala, na vitu vyao wanamiliki pamoja. Na jambo la mwisho la kuzingatia, shabaha kuu katika ndoa ni kumfurahisha Mungu muumba aliyemwanzilishi katika ndoa. Hii ndio shabaha kuu. Mume na mke lazima watambue kwamba katika ndoa yetu shabaha kuu ni kumtukuza Bwana, ni kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo katika ufahamu wa namna hii, pamoja na kwamba imeamuliwa mme mpende mke wako mithili hata ya kujitoa mwenyewe, lakini mke mtii mume wako katika mambo yote, Lazima katika kupenda huko na kutii huko utazame, je, ninampenda na kumtii katika yale yanayompendeza Mungu ama la?